Hello, hello, hello. Leo tena ndani ya Sky Online TV tunakupa vineno vidogo vidogo vizuri vya kukufurahisha wewe na kukufanya wewe kukuinua kiroho, lakini pia si kiroho tu, kifikra na kuelewa kwamba kwa nini hata neno la Mungu linasema watu wangu wataangamia kwa kukoswa maarifa. Sasa leo ninataka tuende moja kwa moja katika kitu kimoja tu. Kumekuwa na watu wengi sana ambao wanashindwa kusoma neno la Mungu. Wanashindwa kusoma neno ambalo lina vifungu tunasema. Nikisema vifungu nipo kote kote, kwa Waislamu lakini pia kwa Wakristo. Ni chakula kikubwa sana cha rohoni. Ninaposema chakula cha rohoni, binadamu kama kawaida yangu, siachi kusema binadamu tuko sehemu mbili. Tupo maisha ya mwilini lakini pia ya rohoni. Na hata Mungu wetu pia ni roho. Hutumia watu wengine ili kuweza kuwasiliana nasi. Hufanya mengi ili kuweza kuwasiliana nasi. Roho wa Mungu hawezi kuja tu hivi kama kiki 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 akatokea tu akakuelekeza. Na ndio maana mara nyingi tunaambiwa tuheshimu viongozi wetu wa ibada, tuheshimu viongozi wetu, mababa zetu wa kiroho. Kwa nini? Kwa maana wale ndo waanzilishi waliochipua. Maana neno baba kibiblia ni mwanzilishi. Mungu huleta watu ili kuweza kukuwasilishia ujumbe. Kila mtu anayezunguka katika maisha yako, kila mtu anayekuja katika maisha yako huwa ameletwa ni kwa sababu. Sasa mawili, ukiwa umeshiba kiroho kwa kupitia neno la Mungu, utajua huyu ameletwa na shetani, kwa sababu hata shetani naye pia hutumia mtu ili kuweza kuleta maudhui yake kwako. So everybody who around to you, kila mtu ambaye anayekuzunguka katika maisha yako huwa amekuja ni kwa sababu either ameletwa na Mungu au la ameletwa na shetani, kwa sababu wote wanatumika katika kukufanya wewe ukue. Anyway, leo ninaenda moja kwa moja kwenye point. Point yangu kubwa leo ni wale watu ambao wanashindwa kusoma neno. Ni wale watu ambao wamekaa muda wote anategemea tu yeye muda wa kusali, I mean ni ule kula, kulala, kuondoka asubuhi. No, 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 no. Kwa mimi ninaweza nikakushauri kama tunavyosema tunakumbushana. Kuna wengine kabisa anaenda kununua hata Biblia yenye thamani ya gharama kabisa, analala nayo akiamini ile ndio protect katika maisha yake. Si kweli. Mimi ambacho ninachojaribu kukwambia au ninachojaribu kutaka kukufanya wewe ukue kiroho au wewe uendelee kujitafuta katika roho ili upate kushiba rohoni, ili upate kuogopa hata na shetani the way anapokuface. Maana yake utakuwa una kitu cha kumjibu, una kitu cha kugundua wewe ni shetani, unataka kunigeuza, unataka kuniharibu, unataka kunivuruga. Hauwezi kuwa na hiyo mentality bila kuwa na kusoma neno. Na ndio maana tunaambiwa soma neno la Mungu ili uweze kushiba rohoni, ili uweze kugundua kile chochote ambacho kinaweza kukuface mbele yako. Na tambua ya kwamba neno ni muhimu sana kulisoma, kwa maana neno ndo linalokupa wewe nguvu ya rohoni. So kuna watu wanajidanganya, kuna watu wanajidanganya sana. Unakuta anaenda kununua kabisa Biblia kubwa yenye hadhi, alafu unakuta neno hawezi kusoma, hajui kutafakari neno, hajui kukaa kusoma kifungu cha neno kinamaanisha nini, kinamuhusu nini katika maisha yake, kinamuongoza vipi katika maisha yake. Hivyo basi anajikuta yeye akikaa na ile Biblia anajiona yeye ndio ulinzi umeisha. Kumbuka hata shetani anajua neno. Shetani alikuwa akimjaribu Yesu, tunakumbuka, na alikuwa anamjaribu kupitia neno la Mungu hilo hilo. Sio kwamba shetani hajui neno, sio kwamba anaogopa Biblia yako uliyoshika. Atakuogopa wewe kile ulichokishiba rohoni. Kama wewe ni mwana wa Mungu, basi jirushe katika hili gorofa, kwa maana imeandikwa mwana wa Adamu atakuja kuokolewa. Yesu akamjibu, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Simple like that, simple like that. Neno, kwa nini alimjibu vile? Manake alisoma andiko. Bwana, kumbe kuna muda hatutakiwi kumjaribu Bwana Mungu wetu. Manake wewe imani yako itakuwa ni haba. Lakini tunarudi nyuma. Shetani neno amelitolea wapi? Kwenye Biblia. Na shetani siku zote ni mtu wa maneno, kurahisisha Biblia uone ni kitabu tu kilichoandikwa. Sasa kama Yesu mwenyewe ameweza kujaribiwa akiambiwa aruke juu ya mnara ili aweze Kutua chini kwa kuwa eti yeye ni mwana wa Mungu, basi Mungu atatokea tu atamkombatia. Lakini Yesu wewe huyo anakuambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Nia na lengo ya neno la leo ni kwamba hakikisha katika maisha yako, vyovyote unachokifanya, chochote unachokifanya, hakikisha hata kama wewe ni mzito, shetani nia yake usilijue neno, usisome kitabu, usisome na kutafakari neno la Mungu, kwa maana litakufumbua, litakuokoa. Lakini ukiachilia kukuokoa tu, litakupa nguvu. Hata akija mtu kwa namna ya shetani, utajua huyu ni shetani. Na katika neno nilielekezwa 1, 2, 3, 4, 5, kwenye Mungu. So shetani haogopi Biblia. Sio shetani ukahisi ajui hilo andiko, analijua na ana uwezo kulitumia kuligeuza namna anavyofanya. Na ndio maana leo hii tunakuwa tuna manabii wa uongo. Nabii unakuta ni mchawi na yeye nabii, ni mganga nabii, lakini anashika nani? Biblia. Kwa nini apigwi shoti? Wana wa Mungu, ninachosisitiza katika maisha ni vema kujifunza neno la Mungu. Hakikisha unakaa unasoma neno la Mungu, litafakari neno la Mungu, likuongoze neno la Mungu. Muombe Mungu. Kama umeshindwa, chukua hata nafasi yako, hakikisha funga kuomba na kusali. Mungu wewe, ninahitaji kujua neno lako. Na ukihitaji kutoka moyoni utalijua. Ukisoma tu unaelewa maana. Ukisoma tu unaelewa maana. Kwa hata ukikutana na shetani kamtumia mtu, unajua huyu ni agent ametumwa na shetani. Mungu akileta mtu wake, unajua huyu ni Mungu amemleta mtu wake. Ila kupitia kutokujua neno, utaishia kuwa mmoja kati ya wale watu ambao wanaitwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Shetani haogopi Biblia. Shetani sio kwamba hajui hayo maneno, neno la Mungu analijua na anajua kulibadilisha. Na ndio maana leo tuna manabii wa uongo, tuna wachungaji wa uongo na hawapigwi shoti. Kikubwa, hakikisha kila unachokifanya neno ulisome, likae, liote ndani ya moyo wako. Ndio itakuwa silaha yako kubwa na ndio itakuwa chakula chako kikubwa cha rohoni. Tunakumbushana